Okay, jina langu ni Isaac Musa. Siku ya leo tutajifunza kutengeneza QR code kwa kutumia language ambazo ni markup language HTML, CSS pamoja na JavaScript. QR code hii ni quick response code ambayo ni types ya matrix barcode that store information and be read by digital device. Hii ilitengenezwa mwaka 1964 na Japanese. Okay, pia tutaangalia kitu cha muhimu ambacho ni API. Hapa nitaelezea kidogo tu, lakini kama hujasoma hiki kitu unabidi uka Google na ukakisome zaidi ukakielewe zaidi. Hii API ni Application Program Interface. Hii ni inafanya, hii kirefu chake ndio hicho, Application Program Interface, ambayo hii ni connection between computer au computer program, ambapo Google wenyewe wametupatia Google Chat API ambayo unaweza ukaitengeneza kirahisi sana na ipo simple sana ya kuonyesha jinsi gani ambavyo unatengeneza. Hii kwa kifupi tu niwaonyeshe jinsi gani inavyofanya kazi API na ipo sehemu gani katika kwenye internet au kwenye unavyo browse. Tunaona tunakuwa na web app. Hii web app yenyewe ina request na kuresponse kutoka kwenye internet. Hii ni internet. Pia internet yenyewe inachukua data from API, ambazo API yenyewe inachukua data from server na server yenyewe inachukua data kutoka kwenye nini? Kwenye database. Kwa hiyo tunaona API iko hapa. Kwa hiyo tunaenda kusoma zaidi kazi na faida yake ya API na inatumikaje vizuri zaidi. Hapa nimeweka tu kwa kifupi. Pia kwenye API tutaangalia vitu parameters ambazo information zake zote ni required. Tutaangalia CHT ambayo ni QR yenyewe pamoja na CHS ambayo yenyewe hii ni urefu pamoja na upana. Pia tutaangalia CHR ambayo ni data. Hii tunaipataje? Hii tunaipataje hii QR? Tutaingia kwenye Google na tutaenda moja kwa moja kwenye link hii hapa. Tutaangalia, tutakopi hii link inasema chat.google.apps. Hiyo utaikopi kama ilivyo hapa. Unaona, utaja utaipaste hapa, Control V na utascan. Baadaye hapa tutapata hii code. Kwa maana hapa unaweza ukachange hapa. Kwa mfano mimi nataka hii iongezeke ukubwa kidogo. Kwa hapa nataka iwe na ukubwa ambao size yake ni itakuwa megapixel 300 kwa 300. Weka hivi, na message yangu hapa ibadilike iwe namba yangu ya simu. Nasema hapa 06 73 49 74 85. Okay. Kwa mpaka hapa nakuwa nimechange ukubwa na naona imebadilika. Kwa mpaka hapa hii mtu akiscan atapata namba yangu ya simu. Kwa mfano hapa naweza nikaisave hii, nikaisave na nikaenda nikaiprint kwa ajili ya matumizi. Mpaka hapa naweza nikaisave kwa ajili ya matumizi. Kwa mtu akiscan hapa atapata namba yangu ya simu. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana kuweka information zangu na mtu kuzipata kiurahisi. Kama nimepeleka bidhaa zangu labda sehemu na mtu ameipenda bidhaa yangu, hana shida ya kuanza kunitafuta, kufanyaje, kuandika namba, yeye atachukua tu simu yake na atadownload program ambayo ni QR code scan, ataskani tu pale na atapata information zangu. Au bidhaa yangu mimi nataka iuzwe bei moja labda Tanzania nzima.
Watu wasipandishe bei. Kwa hiyo mimi nitaweka kwenye hiyo QR, nitaweka bei yangu ambayo na ya bidhaa yangu ambayo sitaki mtu auze juu ya hapo au chini ya hapo. Kwa mtu akiskani atapata ile bei ya bidhaa. Pia hii itawasaidia wale ambao wanafanya transport za mizigo, akaweka details za mtu mmoja mmoja za mzigo wake. Mtu akiskani tu anapata nini? Anapata details za mzigo wake. Na pia inamsaidia yeye kutunza kwenye database kuliko kuwa na ticket nyingi ambazo tu mtu akiskani anapata nini information zake, na pia hizo data zinakuwa ni rahisi sana kuzirejea upya na kuangalia. Okay. Pia tutaanza sasa, kwa sababu hapo nimeonyesha hiyo ya Google, lakini kama developer unabidi ujue kutengeneza hiyo kitu na kuongezea vitu vidogo vidogo ambavyo vitasaidia. Pia kwa video ya leo tutaishia hapa. Ningependa kulike, kusubscribe, kushare pamoja na kucomment, na utaweza kuwasha notification kwa ajili ya video zinazokuja ili ziweze kufikia wewe wa kwanza kuzipata. Pia unaweza, kama kuna shida, unaweza ukanicheck kwenye namba ya simu, na pia resources zingine nitaziweka chini ya description, unaweza ukazidownload kama hii link ya Google Chat. Okay, tukutane kwenye tutorial ijayo. Siku njema.